Nafikiri dakika 10 maybe 15 za kwanza Simba walionekana wapo sharp, walionekana wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Na katika mechi kubwa za namna hii ukishampatia sehemu mpinzani wako, hakikisha apumui. Ukimwacha aanze kupumua tayari utakuwa matatizoni. Ukipata chance moja kubwa katika mechi ya namna hii ni dhahabu sana. Imagine unapata nafasi mbili. Na nafikiri mipira iliyomwangukia Sadio Kanouté, nafikiri yale ndo maeneo ambayo Simba pengine wanatamani ingekuwa John Bocco kwenye ubora wake, ama Medi ama Chris Mugalu ambao anaweza wakafinish zile chance.
Kanouté.
Zile chance mbili kubwa sana. A free header huru kabisa anapiga, weka mpira kushoto kulia kwa Diarra ni goli, kwa sababu ni close range, karibu mno pale, ni ngumu sana kwa golikipa kureact. Mpira mwingine Inonga anaodondosha kwa kichwa, uko wewe mwenyewe free side netting, lenga lango, chagua kushoto au kulia, ni goli pia. Kwa hiyo simaanishi kila nafasi kwenye mpira lazima itumike. Excuse me. Lakini unaangalia size ya mechi yenyewe husika. Sio rahisi kupata nafasi nyingi sana. Kwa ni lazima uwe na ufanisi mbele ya lango kama unataka kushinda mechi yenyewe. Kwa sababu kama huna ufanisi mbele ya lango, kama timu zote hamna ufanisi, manake ni rahisi sana mechi kuisha bila bila. Kwa hiyo unahitaji yani kuwa tayari kutumia nafasi ambazo zinaweza kuangukia. Nafikiri baada ya pale sasa ndio Yanga nao wakaanza kuingia mchezoni, kwa sababu kabla hapo na Yanga kwenye midfield pia mipira ilikuwa inapotea. Ndio hiyo nasema utayari, yani kwamba ni kama vile hauko tayari. Mudathiri one touch two touch, mtu anaupitia mpira, pasi tu kidogo pale. Kuna muda ulikuwa unaona yao kapora mpira, kapiga pasi mkaa, umerudi tena kapiga tena nyingine tena mkaa hivi. Kwa hiyo kulikuwa dakika kama 10 15 hivi Yanga walikuwa sloppy, yani mipira ilikuwa inapotea kirahisi sana. And then walivyotulia sasa, walivyoona okay, now we can play football, pale sasa ndo shida ya Simba ikaanza kutokea, kwa sababu Yanga kaanza kutengeneza overloads, yani idadi kubwa ya wachezaji kila eneo la mpira linapoenda. Nafikiri baada ya kutoka Lomalisa kuingia Kibabage, mpira ukienda upande ule utamkuta Max Kibabage, Azizi naye anasogea. Mpira ukihamia tena upande huu, exactly Mzize utakuta afanya diagonal runs, Yao anakatiza, Azizi nao anaongezeka. Nafikiri position ambazo alikuwa nazo Guede na nimeona sehemu nyingi sana, ni karibia watu wengi wakitoa analysis, na ni kitu ambacho hata niliamua pia kukihifadhi. Nafikiri he's a killer, yani yule ndo alivuruga kila kitu, kwa sababu kwa hali ya kawaida kwenye training labda ya Simba, mkiwa ma center back, mnajua Joseph Guede labda sio ile mobile sana kama Musonda na Mzize ambao wanaweza wakacheza hata wide.
Mzize ndio.
Kwa mnajua huyo atakuwa katikati yetu. Yaani kama mimi ni Inonga na Malone ama Malone na Kazi, tunajua Guede atakuwa hapa ndani. Kwa tunajua jinsi gani ya kucheza. Lakini kila Yanga akiwa na mpira, movement zake anachagua ni nje ya wale ma center back wawili. Kwa anahakikisha anakuwa katikati ya Malone na Zimbwe ama Kazi pamoja na Israel.
Israel.
That's difficult kwa center back, kwa sababu mnakuwa kama we na fullback wenu, yani mtu mmoja kwa uliza maswali mawili. Kwa sababu kama mimi ni Zimbwe, okay, nianze kwa Guede nimwache Mzize ama nifanye nini? Na yeye kama ni Kazi ama ni Israel, nimwache Maxi nije kwa Guede ama nifanye nini? Kwa movement zake zilikuwa very clever. Zile ndo zilivuruga kabisa muundo mzima wa ulinzi wa Simba, kwa sababu unafanyaje? Mna squeeze ama mna step in, mnasogea juu ama mnabana uwanja. Mkibana uwanja, Kibabage na nilio wanapita na yao. Mkisema labda muutanue, kuna distance kubwa sana baina ya fullback na center back ambao ndo Guede anaitumia exactly. Mfano goli la pili, movement aliyoitumia, amespin mbele tu ya Zimbwe, akaenda kuattack ile space baina ya Zimbwe ya Shemalone, aenda kufunga goli. Kwa hiyo nafikiri baada ya Simba kupoteza zile chance, Yanga kuingia mchezoni, control ya mchezo ilivyoanza.
Sports Arena.